Juzi nilikaa nasikia watu wengine wanapigisha nyinyi story ati oh, William Ruto na sijui pesa, sijui pesa. Mi nataka niwaulize hawa marafiki zangu wako na pesa nyingi kuliko mimi, wako na makampuni wanauza pombe, wako na makampuni wanauza gas, wako na makampuni wanafanya biashara ya mafuta, wako na pesa mabilioni, wananunua manyumba Uingereza, wananunua manyumba Dubai. William Ruto akipatia hasla hapa shilingi milioni 1 ya bodaboda inawasumbua. Mimi nawauliza hawa mahasla, kwani sio watu wa kupata msaada? Kwani pesa ni yenu, si nyinyi peke yenu? Na watu hawa mimi niwaambie, wanakasirika na mimi kwa sababu nimesema kila Mkenya apate nafasi ya kuwa mtu katika Kenya hii. Sio ya kwamba watu wote hawa ati kazi yao ni kuwapigia makofi ati na kuwaimbia tibi mtialala. Hapana, no. Hata hawa watu jameni, wako na matumaini. Hawa watu ni lazima sisi tupange ajira ya hawa vijana wawache kuhangaika. Ni lazima tupange biashara ya hawa vijana wawache kuhangaika. Ni lazima tupange vile kila mtu Kenya atahesabika kama Mkenya, sio watu wengine kuwa wanajivunia na wengine kuwa wanavumilia. Na mnajua, si mulisikia zamani walikuwa wanawaambia ati William Ruto hawezi kufika kwa debe? Si walikuwa wanasema hawa kina Atwoli ati hawezi kufika kwa debe, ati William Ruto hatakuwa kwa debe. Sasa siku hizi kwa sababu ni wazembe, siku hizi wameanza kusema hata huyu hasla akishinda ati deep state itanyang'anya yeye kura yake. Mimi nauliza nyinyi watu wa Budalangi, mimi nakaa mtu ya kunyang'anywa kura kweli?